Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, ma min qaumin, hakuna gurupu lolote la watu, yajtami'una fi baitin min buyuti llahi azza wa jalla, wakikusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allahu subhanahu wa ta'ala, yaqrauna wa yata'allamuna kitaba Allahi, wakawa wanasoma ndani ya majumba hayo na wanajifundisha ndani ya majumba hayo kitabu cha Mwenyezi Mungu kukijua. Yatadarasunahu, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu Mola wao. Illa haffat bihimul malaikatu, isipokuwa malaika huwazunguka binadamu hao ambao wamo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa buyutullahi, na majumba ya Allah, hiya almasajidu, ni misikiti. Kwa hivyo watu wanapokusanyika katika msikiti wakasomeshana kitabu cha Mola wao, basi hafat bihimul malaikatu, malaika huzunguka kuwazunguka binadamu wao. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehema za Mwenyezi Mungu huwafunika binadamu hao, wakawa wakujua neema kubwa mno. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu huwataja viumbe hao ambao wanasomeshana maneno yake, huwataja kwa viumbe ambao wako na yeye huko mbinguni, anawataja viumbe ambao wako kwenye misikiti wanasomeshana kitabu chake, anawataja mbele ya malaika. Wama min rajulin, na hakuna yoyote katika binadamu, Yasluku tariqan, akawa anapita njia, yaltamisu bihi alilma, anatafuta kwa kupita kwenye njia hiyo, malengo yake anakwenda kutafuta ilmu pahala, elimu ya kumtambua Mola wake. Illa sahala Allahu lahu tariqan, isipokuwa Mwenyezi Mungu humwepesishia mtu huyo njia ila aljannati, ya kuendea peponi. Waman yubti bihi amaluhu, na yule ambaye itamchelewesha amali yake kuingia peponi na kuyafuata mambo ya kheri, la yusri'u bihi nasabuhu, nasabu yake haitamharakisha ingie peponi kwa sababu ya nasabu yake. Walaqad qala Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas amesema na yeye, lau anna hamalata alqurani, lau ingelikuwa wale ambao wameibeba Qurani kwenye vifua vyao wamehifadhi, akhadhuhu, wangalichukua Qurani hiyo bihaqihi, kwa haki yake inavyostahiki kuchukuliwa Qurani hiyo kutoka kwenye mioyo yao wakaipeleka kwenye migongo yao, kwenye miguu yao, kwenye majumba yao, wakatekeleza vile inavyotaka Qurani al-Karim. Wama yambaghi lahu, na yale ambayo yanatakikana kwenye Qurani hiyo, la ahabbahumullahu, Mwenyezi Mungu viumbe hao ingelikuwa wangeichukua Qurani kama inavyostahiki, basi Mwenyezi Mungu angaliwapenda. Walakin talabu bihi ad-dunya, lakini waliisoma Qurani kwa ajili ya kutafuta dunia. Faabghadahumullahu, Mwenyezi Mungu akawachukia. Wahanu ala nnasi, na wakawa madhalili kabisa kwa watu. Qala Abdullah ibn Mas'udi, ya Abdullah ibn Mas'udi na yeye kasema, inna hadhihi alqulub, enyi ndugu Waislam, hakika hizi nyoyo tulizonazo, awiyatun, ni vyombo vikubwa mno. Fashghaluha bilqurani, vyombo hivyo vishughulisheni kwa kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, Qurani al-Karim. Wala tushghiluha bighairihi, wala vyombo hivyo msivishughulishe na mambo mengine yasiyokuwa Qurani al-Karim. Walaqad qala al-Imam al-Qurtubi, na amesema mwanachuoni al-Imam al-Qurtubi, fa idha istamaa al-abdu, anaposikiliza mja, ila kitabillahi, akasikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wa sunnata nabiyihi, na akasikiliza mwenendo wa mtume wake, biniyatin sadiqa, kwa makusudio yaliyo ya kweli, kwa makusudio yaliyo mazuri, ala ma yajibu Allahu, katika yale ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu na akaamrisha, afhamahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kile ambacho anakihitaji mtu kwenye Qur'ani al-Karim, kama yajibu, kama inavyostahiki kwamba mja huyo afahamishwe. Wajaala fi qalbihi nura, na akisikiliza mtu maneno ya Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anamjaalia kwenye moyo wake nuru, tofauti na yule ambaye hayatambui maneno ya Mola wake. Waqala Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim kasema, i'lam, dua, anna Allah ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, khalaqa fi sadrik, ameumba kwenye kifua chako baitan, nyumba, wa huwa alqalbu, na nyumba wenyewe aliyoiumba Mwenyezi Mungu ni moyo. Moyo unafika wakati ukapitilia mbali hata cheo cha malaika kutokana na utukufu wa Qur'ani. Utakapojitahidi moyo, basi binadamu anatengenea kwa nyumba hiyo na anaharibika kwa nyumba hiyo. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, Tuweke makusudio katika maneno hayo kuwa nia njema, nia nzuri, na kwa vyovyote utakavyoweka makusudio yako kwenye Qur'ani al-Karim, basi Qur'ani inakupeleka huko unakotaka mwenyewe. Ukitaka tiba, basi Qur'ani inakupeleka kwenye matibabu, utapata dawa ya mwili wako, dawa ya moyo wako, dawa ya familia yako. Bali Qur'ani utakavyoipeleka kwenye upande wa biashara, basi naam, Mwenyezi Mungu katu hatakuacha mkono. Bal Qur'ani kama utaisoma kwa kukusudia kwamba upate ulinzi, basi Mwenyezi Mungu hawezi akakuachia kabisa. Ili mradi kwa hakika Qur'ani kila utakavyoikusudia, basi Mwenyezi Mungu anakupeleka huko unakokuhitaji. Ukitaka ilmu, basi Mwenyezi Mungu anakupa kupitia Qur'ani al-Karim. Tunaendelea katika sura Al-Bayyina kwenye aya nambari 6. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allah ta'ala, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika ya binadamu ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu katika wale ambao walipewa kitabu huko nyuma, wakapewa sheria Mola wao, wakaisusa, wakaikataa kwa sababu inavunja matamanio yao, inavunja utu wao, inavunja utamaduni wao, sheria hiyo wakaikataa. Walmushrikina, na watu ambao wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu, fi nari jahannama, hawa watu Mwenyezi Mungu amewatangazia kwamba wataingia katika moto wa Jahannam. Yoyote awaye ikiwa amekataa maneno ya Mola wake na ambaye amemshirikisha Mwenyezi Mungu, ajijue kwamba yeye mwisho wake fi nari jahannama, ataingia motoni tu. Mali yake haitomsaidia kitu, mali yake haitomuokoa na janga la moto itakapokuwa ameyakataa maneno ya Mola wake kwa kutumia mali yake, kwa kutumia nguvu yake. Mali yake haitomsaidia kitu huko motoni atakapoingizwa. Khalidina fiha, watakaa watu wa namna hiyo huko motoni milele. Ulaika, watu hao kwa hakika, hum sharrul bariyati, ndio viumbe waovu duniani wanaosababisha viumbe wengine wakatae maneno ya Mola wao. Ni viumbe hao makafiri na washirikina, ndio wenye fujo kubwa katika ulimwengu huu, wakawasababisha baadhi ya Waislamu ambao imani zao ni dhaifu wakawapoteza katika njia iliyokuwa sawa. Hum sharrul bariyati, hao ni viumbe wabaya. Ukataka uwajue viumbe wabaya ni watu ambao wamekataa maneno ya Mola wao na washirikina, hao si watu wa kusuhubiana nao. Innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakayatenda yaliyo mazuri walioelekezwa na Mola wao wakakubali, ulaika, nao pia watu hao, hum khairul bariyati, ndio viumbe bora kabisa. Na ubora wao kwa kuwa wanafanya mazuri na wakamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu, hufikia wakati wakawapita malaika kwa cheo mbele ya Mola wao. Jazaohum inda rabbihim, watu hao malipo yao yatakuwa yako mbele ya Mola wao. Jannatu adnin, wataingia kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita chini yake pepo hiyo mito, khalidina fiha abada, wakikaa humo milele, hakuna kuzeeka, hakuna kuchoka, hakuna labda itafikia wakati ukije kipindi cha kiangazi kiwatie watu flu, kiwatie watu mafua. Haitofikia wakati kije kipindi cha baridi kiwasababishe watu homa za mapafu, hamna, bal humo ndani yake mtakuwa na neema tupu. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu watu hao amewaridhia kwa vitendo ambavyo walifanya hapa duniani, akawaingiza huko.
Waradu anhu, na wao pia vile vile wamemridhia Mwenyezi Mungu mtukufu kwa yale malipo ambayo amewapa kule peponi. Wenza wao wanaruka wakikaa kwenye mashimo ya moto, wanalalamika kabisa, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, bora nsingalimfanya fulani kuwa ndiyo kipenzi changu. Ya laitani law ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ningelijifanyia pamoja na mjumbe Mwenyezi Mungu tukawa tuko pamoja. Tayib, waradu anhu, na yeye Mwenyezi Mungu amemridhia. Dhalika liman khashiya rabbahu, malipo ya kuingia peponi, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, basi kunapatikana kwa yule ambaye khashiya rabbahu, alimuogopa Mola wake hapa duniani akamtii. Maana aljumali katika aya hizo, akhbara subhanahu, amesimulia alotukuka. Amesimulia nini katika aya hizo? Amesimulia an halil ashqiyai, amesimulia hali za watu waovu. Ukitaka wajue watu waovu ni nani, basi Mwenyezi Mungu amewasimulia katika aya hizo. Wasuadai, na amesimulia Mwenyezi Mungu mtukufu hali za watu waliowema fil akhirati, zitakazotokea huko akhira. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, innal kafarata, hakika ya watu ambao wamekufuru, wamekataa maagizo ya Mola wao, min ahli lkitabi, katika wale wasomi waliopewa vitabu huko nyuma, sio wajinga, ni watu ambao wasomi kabisa, wanajua Mwenyezi Mungu amekusudia nini na anasema nini, wakakataa wazi wazi kabisa. Wal mushrikina, na watu washirikina, yudkhiluhumullahu fil akhirati, atawaingiza Mwenyezi Mungu mtukufu huko akhira. Anawaachia tu kwanza duniani, anaangalia atafanya nini, ataingiza huko akhira nara jahannam, atawaingiza motoni, khalidina fiha, wakikaa humo milele. La yunfaku anhum aladhabu, haitaondolewa kwa adhabu, liannahum bikufrihim, kwa sababu wao kwa kukataa kwao, wa takdhibihim, na kupinga kwao. Haiwezekani kutuletea mambo ambayo sisi hatujawakuta nayo wazazi wetu, ndo kwanza unatuletea wewe. Na watakdhibihim, na kukataa kwao, saru sharra alkhaliqati, wakawa ni viumbe wabaya. Ile kupinga tu mtu, ile kukataa tu, anakuwa inatosha kabisa kwamba yeye ni kiumbe mbaya. Fajazahumullahu biladhabi, Mwenyezi Mungu malipo yao akawalipa kwa kuwatesa. Aladhab alalim, adhabu yenye kuumiza, fi jahannam, huko motoni. Wa ala aksihim, na kinyume yao, almu'minuna, kuna wale ambao wameamini. Alladhina ya'maluna as-salihati, ya'maluna al-a'mala as-saliha, waumini ambao wanayatenda yale mazuri, yataqarrabuna biha ila Allahi, wanajikurubisha kwa kupitia mazuri hayo kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hum khairul khaliqati, hao ndio viumbe bora, ndio viumbe wazuri. Ukitaka umjue kiumbe aliye mzuri, si kwa sababu ya mali yake wala rangi yake wala cheo chake. Uzuri unapatikana kwa sababu ya ibada. Uzuri unapatikana kwa sababu ya mtu kuamini kwa Mola wake. Huyo ndio kiumbe mzuri mno. Tayib, hum khairul khaliqati, hao ni viumbe bora. Jazahumullahu fil akhirati, Mwenyezi Mungu atalipa huko akhira. Hadhihi aljannati, hizi pepo. Bi anna al-anhara, jazahumullahu fil akhirati, Mwenyezi Mungu atalipa huko akhira. Bidukhuli fi jannati adn, kwa kuingia katika pepo allati, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito ya namna mbalimbali.
La yatahawaluna anha, hawatobadilika kwenye pepo hiyo. Labda ikafika wakati akipata mtu miaka 10, miaka 60 ashakonga, habadiliki kabisa. Huko ni kwa kwingine kabisa. Hawatobadilishana mtu labda pengine kodi ishamaliza ahamishwe, hapana. Fahiya jannatu, kwa sababu hiyo hayo ni mabustani. Iqamatu ni mabustani ya makazi, la nqidaa laha, hayana kukatika makazi hayo wala kuondoka. Wa wasafa subhanahu hadhihi aljannati, na akayasifu Mwenyezi Mungu aliyetukuka mabustani haya, bi anna al-anhara, ya kwamba mito tajri min tahtiha, inapita chini yake, wa hum khaliduna, na viumbe waliomwamini Mwenyezi Mungu Mola wao, wao watakaa humu milele, fi hadhihi aljannati, katika pepo hizi, katika mabustani haya, la yamutuna, hawatokufa huma, wala yarhalun, wala hawataondoka kwenda katika sehemu nyingine ile. Waqad radiya Allahu anhum, na Mwenyezi Mungu kwa hakika amewaridhia, biqabuli a'malihim, kwa kukubali yale matendo yao waliofanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu amewaridhia kupitia vitendo vyao. Waradu anillahi, na wao pia vile vile wameridhia kwa Mwenyezi Mungu, lima atahum min athawabi, kwa yale ambayo amewapa Mwenyezi Mungu viumbe hao waumini katika malipo, fil jannati, huko peponi. Wa hadha ridau, na kuridhika huku, wa husni ljazai, na malipo yaliyo mazuri, likulli, hasi kwamba labda yana nasabu, hapana, likulli man khafa rabbahu, yanapatikana malipo haya kwa kila ambaye, na ridhaa hizi zinapatikana kwa kila yule ambaye khafa rabbahu, alimuogopa Mola wake, fi duniyahu, katika dunia yake hii, basi atapata radhi za Mwenyezi Mungu Mola wake na atapata malipo mazuri huko akhira. Wantaha an maasihi, na akajikataza kuto kumuasi Mola wake. Tunaingia katika sura nyingine, Suratu Al-Zalzala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min maqasida hadhihi sura, na baadhi ya makusudio ya sura hii, qar'ul qulubi, kwanza zinagongwa nyoyo. Sura hii imekuja kuzigonga nyoyo za binadamu alghafila, nyoyo ambazo zimeghafilika na yale yaliyoambiwa nyoyo hizo. Lilyaqin bilhisabi, inawathibitishia Qur'an hii hizo nyoyo ambazo zimeghafilika kwamba iko siku watahesabiwa, iko siku watapekuliwa na Mwenyezi Mungu Mola wao. Walihsai daqiq, na udhibiti ambao uko ndani sana, hata kitu kidogo ambacho anakifanya lazima kinadhibitiwa na malaika kila wakati, umekabidhiwa malaika hao. Kwa hiyo sura hii imekuja kuwazindua na kugonga nyoyo za watu ambao wameghafilika na mambo ya kuhesabiwa mbele ya Mola wao na kuhifadhiwa matendo yao hata kama ni madogo. Imekuja kuwashtua. Wakadhalika anzalnahu qur'anan arabia, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, na namna kama hiyo ndo tumeiteremsha Qur'an hii kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwaidi, na tukabadilisha ndani ya Qur'ani hiyo namna mbalimbali za kuwatisha viumbe binadamu, la'allahum yattaqun, angalahu ili waogope kwamba mbele huko atakayejiona kwamba tayari ndo kafika hapa duniani atakiona cha mtema kuni mbele huko. La'allahum yattaqun, ili wapate kuogopa. Au yuhdithu lahum dhikra, au Qur'an hii iwasimulie habari na matokeo waliokuwa duniani binadamu wa mwanzo walipokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu alifanyaje?
Mwenyezi Mungu kawapeleka upepo kaondoa, wengine kawazamisha chini, wengine kawatosa baharini huko. Imesimulia habari hii Qur'ani hii matokeo namna kama hiyo, ili wasituke binadamu. Kwa hivyo Qur'ani sura hii imekuja kutaja na kugonga nyoyo za watu ambao walioghafilika na maneno ya Mola wao, wakapumbazika na ulimwengu, wakaona maneno ya Mola wao chochote si lolote, kwa sababu hayawaletei natija, hayawaletei fedha, hana maana kwao. Basi qala Allahu ta'ala, Allah akasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko wake. Ardhi hii iko siku Mwenyezi Mungu ataishtua na kuwaonyesha viumbe kwamba ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, viumbe nyinyi kumbe mlikuwa mnafikiri kwamba tumeumba sisi upuuzi tu, mkakae duniani tu, mle neema zetu tulizowapa sisi, mle riziki zetu tulizowapa sisi, muneemeke katika neema mbalimbali, halafu msiupuuzi tu. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu sisi hamtarejeshwa. Hilo jambo haliwezekaniki kabisa. Ayahsabu linsanu, anadhania mwanadamu, an yutraka suda, aachwe ovyo tu ajifanyie mambo yake, asiamrishwe wala asikatazwe. Hilo jambo kwa hakika haliwezekaniki. Si mtoto wako nyumbani hukubali aende anavyotaka yeye, lazima aende vile ambavyo unataka wewe. Umkomanda, unamkomanda kabisa mtoto wako. Je, Mwenyezi Mungu ambaye kakulete katika ulimwengu huu uje ulale tu hapa duniani? Haiwezekani kabisa. Neema ngapi unazotumia katika neema za Mwenyezi Mungu wala humshukuru? Basi haiwezekani kabisa. Itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake, ama hapo kwa hakika atasema binadamu, aina almafar, wapi leo pa kukimbilia? Basi wa akhrajatil ardu athqalaha, na itakapotoa ardhi mizigo yake ambayo imeingizwa humo kwenye tumbo lake, miongoni mwa mahazina yaliyozikwa na binadamu na binadamu mwenyewe, itatapika kabisa ardhi kile ambacho imemeza, itagoa kabisa. Waqala al-insanu, na hapo ndipo atakaposema mwanadamu, ma laha, ina nini ardhi leo? Kwa nini haitulii, inagongana namna hii? Inna zalzalata saati, hakika mtikisiko wa siku hiyo kwa hakika ni mkubwa mno. Shay'un adhim, ni jambo kubwa mno. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, siku watakaoona watu wa mtikisiko huo wa kiyama, kwa hakika ataacha kila ambaye ananyonyesha kile ambacho anakinyonyesha, na mwenye ujauzito ataudondosha chini. Watara nnasa sukara, watu utaona wamelewa. Wama hum bisukara, lakini kumbe hawajakunywa hata ulevi. Walakin adhab Allahi shadid, kilichowasababisha watu wakenda upande kama lolewa, akili hawana, ni adhabu ya siku ile, kwa hakika ni kubwa mno. Tayib, basi yauma idhin, siku hiyo baada ya kusema wanadamu, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, impe habari mwanadamu, hujui leo ni nini. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika na mambo ya kufa, mambo ya kufufuliwa, mambo ya Mwenyezi Mungu ulighafilika nayo. Fabasaruka alyawma hadid, leo ni leo, asomana ataeleka jiwe. Tumekufunulia macho yako, tumekuondolea pazia ambalo tuliliziba kwa muda mrefu duniani, shetani akakuhadaa na ulimwengu ukakubabesha. Leo tunaliondoa. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako yamekuwa makali sana, yanaona mbali. Basi tuhadithu akhbaraha, ardhi itasimulia siku hiyo habari zake, yaliyofanywa juu ya mgongo wake. Hapa aliingia fulani akafanya hivi, fulani na fulani walikuwa hawajali maneno Mola wao. Itasimulia habari zake ardhi zote kabisa ambazo binadamu walifanya juu ya mgongo huo. Kwa nini ardhi isimulie habari ambazo amezifanya binadamu?
Bi anna rabbaka, kwa sababu Mola wako aliye mlezi wako, auha laha, ameyefunulia uhai ardhi. Tamka kwa kila nitakachokuamrisha, tamka kwa upande wa binadamu. Yauma idhin, siku hiyo basi, yasduru nnasu, watatoka watu ashtatan, kwenye makaburi yao kwenda katika uwanja wa mahshari. Ashtatan, kwa namna mbalimbali, wakiwa wamegawana makundi. Mtu mtoto anamkimbia mama yake, hamjali kabisa. Hata kama atamkuta mama mtu mtoto wake amwambie, mwanangu, nimekuweka kwenye tumbo langu kwa muda wa miezi 9, angalahu nataka unilipe angalahu kwa jema moja tu, unisaidie niokoke na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mtoto mtu amwambie mama yake, mama yangu, na mimi nataki hilo hilo unalostaki wewe, kama unalo jema mama yangu, naomba na mimi unisaidie, kwa sababu ni mtoto wako, ulikuwa na wajibu wa kunielekeza kwenye mambo ya kheri. Kama una shida na mimi ndo nina shida zaidi, mama yangu, kama unalo jema na mimi vile vile ninalihitajia, angalau nikaokoke kwenye adhabu, kwa sababu tunakwenda kwa haraka gumu huko. Wanapotoka katika makaburi wanaelekea kwenye sehemu za kuhesabiwa mtu. Wewe matendo yako yako namna gani, yataingizwa kwenye mezani kule. Angalia, liurau a'malahum, ili wakaonyeshwe matendo yao waliyofanya duniani. Kila mmoja atakwenda katika sehemu hiyo aonyeshwe matendo yako uliyofanya ni haya, na kwa mujibu wa matendo hayo unastahili kuingia pahala fulani. Na ikiwa unaingia motoni, matendo yako yanaonyesha kwamba wewe ni wa kuingia motoni, utasema ya laitani kuntu turaba, bora leo ningelikuwa mchanga kabisa, tudasu bil aqdam, nikawa nakanyagwa kwa miguu. Faman ya'mal mithqala dharratin. Sasa kabla bado siku hiyo haijafika, Mwenyezi Mungu anasema yoyote yule ambaye atafanya tendo mithqala dharratin, lenye uzito wa kitu kinachoitwa dharra. Dharra ni punje ndogo kabisa, kama labda pengine uwele hivi, yarahu khairan, iwe kheri, basi yarahu ataiona mtu. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yoyote ambaye atafanya tendo, atafanya jambo lenye uzito wa kitu kinachoitwa dharra, sharran, liwe la shari, yarahu, basi wallahi ataliona mbele ya Mola wake. Waman ya'mal min as-salihati, lakini yule ambaye atafanya matendo mazuri, wa huwa mu'minun, naye akiwa ameamini kwa Mola wake, fala yakhafu dhulman wala hadma, siku hiyo hataogopa kudhulumiwa na Mwenyezi Mungu wala hataogopa kupunjwa kabisa matendo yake aliyofanya, kwamba ifike wakati adhulumiwe matendo yake ape mwingine, halitotokezea hilo. Labda awe kamdhulumu huyu, kamnyang'anya huyu, kampiga huyu, kamsengenya huyu, labda katika sehemu hizo. Lakini kama ameepukana na hayo mja, kwa hakika Mwenyezi Mungu hawezi akamdhulumu. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Je, Waislamu, mnaona habari hiyo? Basi jua kila kitu kitakapotimia lazima baadaye kitokezewe na mapungufu. Wa hadhihi daru, na nyumba hii tulionayo ya dunia, la tubqi ala ahadin, haimbakishi yoyote awe atawe nani yule. Fala yugharru bitibi alaish, asidanganyike mtu kwa uzuri wa maisha alionayo. Anakula atakacho nani, nyumba anayo nzuri, ababaike nini? Asibabaike mtu kwa sababu ya maisha mazuri alionayo, akadanganyika na dunia akaachana na Mola wake. Man sarrahu zamanun, yoyote ambaye zitamfurahisha zama, vitamfurahisha baadhi ya vipindi wakati ambapo ana pesa, saatu azmanu, lazima iko siku kuna vipindi ambavyo vitakuja kumchenji.
Vitamkera. Dunia sasa aione isiyo, aione na kwenda soko mzobe, au mbele ya Mola wake aone lo, kumbe kule duniani kulikuwa hakuna maana. Atatamani angalahu kwa Mola wake amrejeshe aje afanye mema hapa duniani, japo kwa siku moja, japo dakika moja. Lakini Mwenyezi Mungu Mola wake amwambie, awalam nuammirukum fiha, je, nyinyi wanadamu sisi hatujawapa umri katika ulimwengu huo, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao unamtosha kabisa kukumbuka yule ambaye anataka akumbuke, unatosha kabisa. Miaka 60 kwa hakika sio kidogo hivyo, miaka 20 sio kidogo ya kusababisha kwamba wewe ukumbuke maneno ya Mola wako, sio kidogo kabisa. Almaana aljumali, maana ya kiujumla ya aya hizo au sura hiyo, yaqulu taala, anasema Allah mtukufu aliyetukuka, idha taharrakat al-ardu, wakati itakapotingisika ardhi, harakatuha shadidatu, kutingisika kwake kuliko kwa kukubwa, liqiyami saati, inajiandaa ardhi kwa ajili ya kusimamisha saa ya kiyama. Wa idha akhrajat al-ardu ma fi batniha, na wakati ardhi itatema yale yaliyomo kwenye tumbo lake. Tumbo limechafuka. Tumbo linapochafuka mtu mara ghafla anakuwa anatapika, na ardhi baada ya kuchafuliwa basi itatapika kile ambacho imemeza ardhi hiyo, haikubali kabisa. Moyo wa mtu unapojisikia kichefuchefu, basi ghafla moyo huo tumbo linakuwa halistahimili tena, anatapika mtu, anatoa kile ambacho amekula, hata kama ni kitamu namna gani, hata kama ni kizuri namna gani, lakini mara moja kabisa hali ya binadamu inabadilika. Unamwona binadamu sasa ashakuwa vingine. Na ardhi itakaposhtuliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, akhrajati ma fi batniha, itatoa yale ambayo yaliyomo kwenye tumbo lake ardhi hiyo, minal amwati, katika vitu vilivyokufa, miongoni mwavyo ni binadamu, wama fi dakhiliha, na vile vilivyomo ndani yake, minal kunuzi, katika mahazina yaliyozikwa na binadamu, falqathu, itatupilia mbali, ala dhahriha, vitaweka ardhi hiyo vitu hivyo juu ya mgongo wake. Wastankara linsanu amraha, na atapinga kabisa mwanadamu jambo la ardhi hiyo, haithu darabat, wakati ambapo imegongana ardhi hiyo, baada istiqrari, baada ya kutulia kwake, wasukuni, na kukaa katika sehemu ambayo ya kutulia, binadamu akawa anakwenda vizuri kabisa. Atapinga kwa nini? Inakuwaje ardhi leo kugongana namna hii? Hatuna tabasamu, watu wanayumba, majumba yanakwenda mbio. Qala Abu Huraira, طيب fi dhalika al-yawm, katika siku hiyo, tuhadithu al-ardu, itasimulia ardhi, wa tukhbiru bima amila al-amiluna, na itasimulia kwa yale ambayo wameyafanya wafanyaji ambao ni binadamu na majini, alaiha, waliyofanya juu ya mgongo huu wa ardhi. Jipekue, unafanya nini? Muda wako unaupoteza wapi? Pumzi zako unazipoteza wapi? Basi ardhi kwa hakika inakuchora tu, inakuangalia tu sehemu zote unazokwenda na unavyofanya. Iko siku itakusimulia matokeo ambayo uliyafanya katika mgongo huu. Watashhadu alaihim biamalihim, na ardhi hakikisha itakao ushahidi kwa matendo yao binadamu, itakao ushahidi. Akipinga mtu basi ardhi inasema. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Abu Huraira, qala qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisoma hadhihi alaya, Aya hii, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, faqala atadruna ma akhbaruha, je, Waislam mnajua ni zipi habari za ardhi? Qalu, wakasema masahaba Waislamu ambao walikuwepo wakati ule, wakasema Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake, a'lam, ndo wajuwae hayo. Qala, mtume akasema fa inna akhbaraha, hakika habari za ardhi itakazosimulia, an tashhada ala kulli abidin, ni pale itakapokalia ushahidi kwa kila mja wa amatin, na mjakazi, bima amila, kwa yale aliyoyafanya kwenye mgongo huo wa ardhi, ala dhahriha, juu ya mgongo wake ardhi hiyo. Taqulu, ardhi itatamka wazi, amila alayya kadha wa kadha, amefanya juu ya mgongo wangu kitu fulani na kitu fulani. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndizo habari zake ardhi ambazo zitasimulia. Je, Uislamu kwa namna hiyo unaweza ukatoka na binti wa watu ukamtorosha nyumbani kwao? Kwa namna hiyo utaweza kuchukua mke wa mtu na ardhi na kukalia ushahidi? Kwa namna hiyo utaingia kwenye balaa la zinaa. Kwa namna hiyo utaingia kwenye nyumba ya mtu ukaibe. Wal ardhu tashhadu alaik, na ardhi bado inakukalia ushahidi. Wasatatahaddathu amama Allahi yawma alqiyamati, na itakuja kuzungumza ardhi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wataqul, na iseme, amila alayya kadha wa kadha, amefanya mwanadamu huyu juu ya mgongo wangu kitu fulani na kitu fulani. Asemaje? Mimi ardhi nipo bana. Yauma idhin nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo tafungilia mbali mtu mdomo wake, utafunga kabisa. Watukallimuna aidihim, na itatusemesha sisi mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na miguu itakalia ushahidi. Mikono inasema, miguu inasema ni kweli, na ardhi nayo inasema ni kweli. Bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo wameyafanya hapa ulimwenguni. Wala yaktumuna Allaha haditha, na viumbe siku hiyo hawatomficha Mwenyezi Mungu lolote lile ambalo wamelifanya katika ulimwengu huu, hawawezi wakamficha kabisa, kwa sababu mashahidi wamemzunguka kila upande, si malaika, si viungo vyake, si ardhi. Waqalu lijuludihim, na siku ya Kiyama wakati viungo vinatoa ushahidi watasema binadamu kuzambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatukalia ushahidi sisi? Mikono inaposema nyewe mnasema mnatoa ushahidi, ni kweli? Qalu, viungo vitajibu iseme, antaqana Allahu, sisi si kama labda tumependa kusema, sisi tumelazimishwa, tumetamkishwa na Mwenyezi Mungu ambaye antaka kulla shay'in, amekitamkisha kila kitu kiseme, jiwe liseme litasema. Tayib, basi taqulu amila alayya kadha wa kadha, ardhi itasema amefanya juu yangu mimi jambo fulani na jambo fulani. Qala, Mtume akasema fahadhihi akhbaruha, hizi ndo habari za ardhi ambazo itasimulia. Sasa jitizame wewe unavyokwenda katika mgongo huu wa ardhi, pale inaposoma adhana unafanyaje? Unafunga duka lako unakwenda msikitini, au unakwenda kujificha sehemu, unasubiri wenzako washaswali washatoka msikitini, nawe unajichomoza taratibu, unaingia kwenye duka lako. Unamdanganya nani? Hakikisha kwamba humdanganyi mtu, kwa sababu kila kitu kinakukalia ushahidi. Tayib, wa hadha al-ikhbaru Na utoaji wa habari huu, watahaddathu, na uzungumzaji huu, min qibali al-ardi, ambao unatoka katika upande wa ardhi, ardhi kutamka na kusimulia, bisababi anna Allah ta'ala, ni kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu auha ilaiha, ameifunulia ardhi iseme, an tatahaddatha, izungumze ardhi hiyo, wa adhina laha fi dhalika, na akaipa ruhusa ardhi katika hilo iseme. Akiambia Mwenyezi Mungu nguzo tamka, kila mmoja atashangaa na itatamka kweli. Thumma akhbara subhanahu, ikisha akasimulia Allah aliyetukuka, annahu fi dhalika alyawm, ya kwamba mambo yalivyo katika siku hiyo, yarji'u nnasu, watarejea watu, min mawqifi alhisabi, katika sehemu, katika uwanja wa hisabu, mutafarriqina anwa'an wa asnafan, wako mbalimbali, wako makundi tofauti. Kuna gurupu la wazinifu mbali, kuna gurupu la wafanyao liwati mbali, kuna gurupu la walaji riba mbali, na kuna gurupu la makafiri mbali, na kuna gurupu la wanafiki mbali, na kuna gurupu la wapingaji mbali, na kuna gurupu la waumini mbali. Makundi yatakuwa tofauti kabisa tangu alipoumba baba yetu Adam, binadamu wakati ule mpaka binadamu ambao watamalizika na ulimwengu. Zogo litakuwa siku hiyo ni kubwa mno. Azihamu yaumahu shadid, fujo siku hiyo kwa hakika ni kubwa mno. Na ndiyo maana hata mtu awe uchi hutoangalia mwenzako kabisa, huna habari kwamba labda pengine mwenzangu yuko uchi, huna habari. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja katika binadamu analo jambo linamsokota roho, sijui itakuwaje leo, sijui nitaingia wapi leo, anajifikiria mwenyewe. Yawman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafanya vijana wawe ni wazee kutokana na siku hiyo, ataota umri mtu, sio maskhara kwa hakika. Kwa hivyo watu watakuwa namna mbalimbali, baina shaqiyin wa saidi, kuna wengine ni wema, kuna wengine ni waovu. Ama wale ambao waovu kwa hakika, fa finnari, wataingia motoni, khalidina fiha, wataingia watakaa humo milele. Madamati samawati wal ardu, madamati samawati wal ardu, kwa muda ambao zitadumu mbingu saba na ardhi saba. Wa said, na pia vile vile kutakuwa na watu wema huko ambao wamewacheka weza wao kwa sababu ya kusali, wanasoma dini, wakaonekana ni watu ambao kioja mbele ya jamii hawana lao jambo, si watu ambao wenye fedha zao, ni watu ombaomba tu. Ama siku hiyo kwa hakika watatafutwa watu ambao waliokuwa leo wanachekwa, siku hiyo watakuwa ni dhahabu. Watatafuta watu, nani mwema ambaye angalahu akatuombee kwa Mwenyezi Mungu mtukufu siku hiyo. Leo kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuwekea pazia kwenye macho hatuyaoni, lakini kitendo cha mtu kufumba jicho akaiona kupaa kuja, atatamania kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi rji'un, Mola wangu nirejeshe duniani, sasa nishakumbuka kweli kumbe yuko ambaye anastahili kufanyia ibada, Mwenyezi Mungu yuko wa haki kabisa. Basi kuna wema na waliokuwa wabaya. Faakhadha dhata alyamini, atawachukua watu wa kuliani, ila aljannati, kuwapeleka peponi. Wa akhadha dhata shimal, na atakamata Mwenyezi Mungu kuwatia mbaroni watu wa kusotoni. Watu wa kusotoni ni watu ambao wenye kuyakataa na kuyakimbia maneno ya Mola wao, kila wakati nyimbo tu katika majumba yao, kila wakati nyimbo tu. Anatembea mtu muziki, anaingiza foni kwenye masikio yake huku anapiga muziki, anaburudika kila wakati na muziki, anapolala adhkari yake ni muziki. Ahlu shimali kwa hakika atawanyakua Mwenyezi Mungu atie mbaroni, ila nari, awatupe motoni, kwa sababu ni viumbe ambao hawana maana. Imekuwa ni kama takataka, zimefikia wakati ziingizwe kwenye madampo halafu zikatupwe huko, hazina maana.
Bali taka zimekuwa zina maana kwa sababu watu wanafanya mbolea na watu wanashindana, zanunuliwa taka hivyo mpaka kinyesi cha binadamu kinanunuliwa kwa ajili ya watu kupandia mimea yao. Kwa hivyo wao wanakuwa sio bora kuliko hata hizo taka, kwa sababu wao wametupa motoni kabisa. Wa suduruhum hadha min mawqif al-aradi, na kwenda kwao huku kutoka kwenye sehemu kwenye kisimamo cha kusimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, walhisab, na kwenda kwao kwenye uwanja wa hesabu. Malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuwapeleka viumbe pahala hapo uwanjani, uwanja wenyewe ni wa shaba, liyurau jazaahum, ili wende akaonyeshwe malipo yao ambayo wameyafanya. Asijakalamika mtu, kwa nini sikutiliwa saini matendo yangu niliyoyafanya nikajijua kwamba nitaingia peponi, mbona mmesukuma tu motoni bila kuangaliwa angalau, bila kutizama yale ambayo nimeyafanya mimi. Angalia mwalimu anapokuwa na wanafunzi darasani, madaftari ya baadhi ya wanafunzi wote wasainishiwe, halafu wewe usisainishiwe, nakuwaje? Kwa hakika mwanafunzi anaumia, anateseka, na pengine huenda akahama mtu darasani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajasainishiwa daftari lake. Na Mwenyezi Mungu amewapeleka viumbe kwenye uwanja wa mahshar ili wende wakaonyeshwe matendo ambayo wao wameyafanya na kutiliwa rongi na raiti kwa kila mmoja ambacho kafanya. Ndiyo malengo makubwa hayo. Na mwalimu anaposema, anapotoa kazi darasani, halafu akamwambia mwanafunzi mkuu, kiongozi wao, kusanya madaftari ya wanafunzi wote, halafu mletee. Anaangalia nani kakosea, nani kapatia, sehemu ya kurekebisha. Basi mwalimu anamtilia wino mwekundu, hapa rekebisha. Na kama amekosea daftari nzima, anamwambia fanya masahihisho katika kazi hii, hujafanya jambo. Na kwa wale ambao wameingia katika vyuo vya dini, akipewa mtu bahthi ya kutunga kitabu, mwalimu akikipiga akikona kwamba sivyo, anakipiga mchoro chote kabisa, kitabu chote, hata kama ametumia mwezi mzima anakiandika halali, anakiandika kitabu kile, mwalimu anakipiga mchoro chote, anasema kafanye kazi tena, katafute vitabu vingine ufanye tena. Basi hiyo ndiyo hali ambayo itakayotokezea huko akhira. Kama ilivyo mwalimu anapotoa kazi darasani, basi inapokuwa mwanafunzi hajasainishiwa daftari lake, kwa hakika analalamika. Yanapokuja matokeo ya baadhi ya wanafunzi yeye hakupata matokeo yake, yamekuwa hayaonekaniki, hajulikani kwamba huyu amepasi au amefeli. Bila shaka kwa hakika watu wanafanya juhudi mpaka kufika mkuu wa mkoa, waziri gani. Malengo makuu ni nini? Wajue matokeo yao, wajue matokeo ya mtoto wao. Wanafata mpaka kwenye waziri wa elimu, waziri gani, kwa ajili ya kutafuta wajue mtoto wao amepasi au amefeli. Basi na Mwenyezi Mungu mtukufu, sababu ya kuwapeleka watu kwenye uwanja wa mahshari, kwenye kisimamo kikubwa, liyurau jazaa a'malihim, waonyeshwe binadamu malipo ya matendo yao waliyofanya hapa duniani. Vyovyote unavyofanya, hakikisha iko siku Mwenyezi Mungu atakupeleka kwenye uwanja mkubwa mno, na atamuita mmoja mmoja kwa matendo ambayo ameyafanya. Fulani bin fulan, halumma ilayya, fulani njoo mbele hapa upekuliwe ulioyafanya duniani. Wakabidhiwe malaika wakulete pale mbele. Wannasu rafa'u absarahum ilaika, na watu wameinua macho yao wanakuangalia, utapelekwa wapi, motoni au peponi? Basi ili waonyeshe matendo yao allati amilu fi dunya, ambayo wameyafanya hapa duniani. Waliyanalu manazilahum min aljannati, na ili wapate baada ya kuona malipo yao, ili wapate mashiko yao huko peponi, au nari, au motoni.
Hasba ma tuhiluhum lahu a'malahum, kwa mnasaba wa vile ambavyo matendo yao waliomfanyia Mwenyezi Mungu yanakuwapeleka. Faman ya'mal fi dunya, basi kwa hivyo yoyote atakayefanya katika ulimwengu huu kwenye tambara bovu hili ambalo watu wanafanya fujo kubwa la kumkera Mwenyezi Mungu mtukufu na kuona maneno yake hayana maana, yoyote atakayefanya wazna namlatin, kipimo kitendo kidogo kenye uzito wa mdudu uchungu sisimizi, saghiratan, awe sisimizi huyo ni mdogo au tendo hilo liwe ni ndogo, asgharu ma takunu minan namli, liwe dogo zaidi kuliko hata mdudu uchungu, min khairin, liwe la kheri au sharrin au la shari, yalqa jazaahu, ahakikishe kwamba mtu atakuta malipo yake fil akhirati, huko akhira. Na ataanza kuonyesha hapa hapa duniani wakati anapumzi za mwisho, wenzake wanamchunguza pale, wanamwangalia, anakufa pale, anaanza kuonyeshwa yale ambayo ameyafanya. Ulikuwa una mambo haya, sasa umekutana na yule ambaye mara nyingi muda mrefu ulikuwa unamkimbia, sasa umekumbana naye. Aina almafaru, utapenya wapi? Utakimbilia wapi? Bila shaka, kwa hakika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu ambao yastami'una alqawla, wanasikiliza maneno, fayattabi'una ahsanahu, wakafuata yaliyo mazuri. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.